Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji ameamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai kuanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha afisa Daniel Musyoka wa Tume ya Uhuru ya Uchaguzi na Mipaka. Musyoka alikuwa afisa wa IEBC kutoka eneo bunge la Embakasi East. Alidaiwa kutoweka kwa njia tatanishi tarehe 11 Agosti na kisha baadaye mwili wake ukapatikana tarehe 15 mwezi huu karibu na msitu wa Kilombero iliyoko Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Haji kupitia barua alimwandikia Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai siku ya Alhamisi akimwamuru kuanzisha uchunguzi thabiti na ana siku 7 pekee kuwasilisha ripoti ya uchunguzi huo kwa mujibu wa kipengee cha 157(4) cha katiba mwaka 2010. Mwanaume huyo wa miaka 53 alidaiwa kupotea akiwa katika kituo cha kujumuisha kura cha Aviation iliyoko eneo bunge la Embakasi East siku 3 tu baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema kuwa ni jambo la kusikitisha, huku wakiomba serikali kuingilia kati kuharakisha uchunguzi ili familia iweze kupata haki.
Why the office of DPP has to ask Mutyambai to do his job? They should have done from the first day, from that minute. So they're not doing any investigation on it. Okay. If they were serious, those guys would be apprehended by now.
Issue of loss of lives. Elections have often caused human rights abuses, loss of lives and serious injury. We are saddened by the unnecessary deaths of people in the country during the electoral period. And among them, there is the Embakasi East returning officer, Daniel Musyoka, was abducted while on official duty and later found dead in Loitoktok. We demand that the police and relevant authorities thoroughly investigate, prosecute, and adjudicate these crimes. We also remind Kenyans that the family of the IEBC ICT director, Chris Msando, has yet to receive justice for his murder in 2017.
Familia ya mwenda zake Daniel Musyoka sasa wana matumaini kuwa haki itatendeka kwa mpendwa wao. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.